Yesu, Yesu. Ah, ni mweza, aweza yote. Hey, Yesu ni mweza, Yesu ni mweza, ah, ni mweza, aweza yote. Yesu, Yesu ni mweza, ah, ni mweza, aweza yote. Hakika Yesu ni mweza, Baba ni mweza, ah, ni mweza, anaweza yote, ni mweza. Haleluya, Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya church. Nashukuru Mungu kwa hii hatua. Wacha Mungu akubariki wewe ambao umefika, kiongozi wa ibada, wale wamesifu, tunainua jina la Bwana. Kwa hii nafasi nataka nikakaribishe mtumishi wa Mungu Eliza ili alete neno. Pigie makofi.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ni jioni njema ambayo Bwana ametupa tukue pamoja. Tumejipata katika nyumba ya Bwana. Siku hizi si rahisi. Wewe ukijipata katika nyumba ya Bwana, shukuru Mungu, wewe ni mwenye heri. Kuna mwenye alikuwa anataka kukuja lakini hajaweza. Circumstances za hapa na kule, saa ingine hata mwili hako tu anasema Mungu unipe tu one chance. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunamshukuru Mungu. Namshukuru Mungu zaidi askofu wangu, Bwana Mungu akuinue na akubariki. Mchungaji Mama Rol, Bwana akutendee wema. Viongozi ambao wako katikati yetu, Mamjambi, kuna Judy na viongozi wengine wote, Bwana aweze kuwabariki. Nyinyi ni wenye heri, mmekuja mbele nyumba ya Bwana. Watumishi pamoja nami, Bwana aweze kuwatia nguvu, kwa sababu safari ya mbinguni inahitaji nguvu, kwa sababu kila siku kuna kuishiwa mafuta, lakini wakati unapokuja una renew. Kama ilikuwa inaenda kukua kidogo, inapandishwa kidogo, unapata neema ya kumaliza wiki. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwema jioni ya leo, siku ya Wednesday ambao Bwana ametuleta mahala hapa. Mungu ni mwaminifu kwa kila kitu wapendwa, na kila kitu ambayo inafanyika katika maisha yetu ni kwa sababu ya kuleta wema. Na kila kitu ambao unaona inafanyika, wakati mwingine unajiuliza kama bado umeokoka. Jua bado umeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakusema hii safari itakuwa rahisi. Haleluya. Hii safari si rahisi. Iko na milima, iko na mabonde, iko na vita, iko na kuchoka. Haijasema kuwa Wakristo hawatachoka. Mwimbaji mmoja aliimba kuwa sura zetu za nje zinaweza zikang'aa, lakini ndani tumechakaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani tunaweza kuwa tunavumilia mengi, lakini nje mtu anaweza dhani ni kawaida, lakini si kawaida wapendwa. Katika maisha ya Kristo kuna kung'ang'ana, kuna milima, kuna mabonde, kuna tambarare, kuna kuteremka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo yote alisema, imagine tusinungunike. Tumshukuru tu kwa sababu kila kitu inafanyika katika maisha ya Kristo inafanyika kwa kuleta wema. Wakati mwingine inaweza onekana ni magumu, haileti wema, lakini pale mbele kuna kitu Mungu ameona. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamekuwa na ngome tofauti za kukimbilia. Lakini wakati mwingine ninakaanga na kujiuliza, katika maisha ya Kristo, we ngome yako ni gani? Mimi ngome yangu ni gani? Kwa sababu kuna watu wakipata kuna shida, kuna mahali wanakimbia wanajificha. Kuna mahali wanakimbia wanapata usalama wao. Lakini mimi na wewe ngome yetu ni gani? Kuna mahali watu wengine wanaweza jificha, hata ikuwe ni mahali pamejificha, hata mdudu hawezi patikana mahala hapo.
Haleluya. Bwana ni mwaminifu kwa kila kitu. Na Bwana ni mwema. Kwa sababu kama wakati mwingine ninakaa na kujiuliza, nchi iko na vipengele tofauti tofauti ambazo kila kipengele cha nchi kinaishi kulingana na sheria za hapo, na kila kipengele kiko na watu wao na wanaishi kulingana na kanuni ambazo zinaishi hapo. Lakini ukisoma katika Psalms 147, vile Mungu alivyokusanya vipande za Yerusalemu ambazo zilikuwa makiwa, ambazo zilikuwa zimewachwa, akazileta mahala pamoja zikakuwa ni kama kipengele kimoja. Hivyo ndivyo Wakristo tunakusanywa katika sehemu tofauti tofauti, tunaletwa katika nyumba ya Bwana, tunakuwa kipengele kimoja na tunamuita Baba wetu Yesu ambaye ni Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ni Mungu ambaye hana upinzani. Unajua mambo inaweza kuwa na upinzani, lakini Mungu wetu hana upinzani. Ufalme wake ni wa milele na milele. Toka alipochukua usukani wa dunia, alipomrusha shetani na akachukua funguo za mamlaka, bado anatawala hata siku ya leo. Bado anatawala katika maisha yako. Bado anatawala katika hicho ambacho unaona ni kigumu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama vipengele zilivyokuwa zimevunjika vunjika, wengine wakaenda kwingine, wengine wakapindua desturi zikakuwa ni zingine, bado wanakuja tu na kuwa kipengele kimoja. Mungu wetu ni mmoja. Mungu ni mwaminifu kwa kila jambo. Tutasemezana neno la Bwana na ninajua tutaweza kuomba. Twende katika kitabu cha Habakuki. Habakuku. Tambi uko na Kiswahili, tutaenda tu pole pole. Habakkuk 2. Habakkuk 2. 2. Anza hapo. 2 1.
Habakuku 2:1 Biblia inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu kuhusu kulalamika kwangu.
Hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Kusimama kwenye zamu. Kila Mkristo ako na zamu yake. Hii ni wakati mtumishi wa Mungu Habakkuk alikuwa na moyo mzito kwa sababu mataifa yalikuwa yamekuja kurithi mji ambao haukuwa wao. Na watu wa Wakalidayo walikuwa wanakuja kuchukua mji ambao sio wao. Na kuna vitu ambazo walikuwa wanafanya ambazo hazikuwa zinampendeza mtumishi wa Mungu Habakkuk. Na alikuwa na huzuni katika moyo wake na kilio, na anauliza Mungu, ni mpaka lini? Ni mpaka lini ambao watu hawa watafanya hivi na Mungu bado umenyamaza? Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu kuna wakati atanyamaza. Si kumaanisha hayupo. Si kumaanisha ati kiti chake cha enzi amevacate. Bwana Yesu asifiwe. Si kumaanisha kwamba huyo Mungu aliyeita mtumishi wa Mungu Habakkuk sio Mungu ambaye anaketi katika kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa Mungu kunyamaza katika maisha ya mwanadamu, katika maisha ya Kristo, kuna wakati wa Mungu kunyamaza. Na si kumaanisha kuwa ameenda. Na si kumaanisha kuwa haoni kile ambacho unamuomba, anaona. Lakini amejua nikiongea kwa wakati huo, ile mpango ambao nilikuwa nimepanga haitatendeka. Bwana asifiwe. Na mtumishi wa Mungu Habakkuk akakuwa na, ukiangalia, ukisoma verse 1 ikiendelea hivyo, hiyo ni sala yake ya vile anasi Mungu na kumuuliza maswali. Anamuuliza, nitalia mpaka lini? Nitakulilia msaada mpaka lini? Ni kwa nini hao watu wanakuja kuchukua mji ambao sio wao, na wanamiliki na wanachukua vitu za watoto wetu? Ni mpaka lini Mungu utanyamaza? Kuna kunyamaza.
Katika maisha ya Kristo kuna wakati utakuwa jangwani, Mungu anyamaze. Na si kumaanisha bado si Mungu ambaye alikuita katika maisha ya Ukristo. Kuna wakati mwingine unatenda aliyo haki mbele za Bwana, unatembea njia ya mapenzi ya Bwana, lakini bado Mungu amenyamaza. Habakkuk alinena na Mungu mpaka sasa verse 2, chapter 2. Akakuja kuona huyu Mungu wa nini? Na akasema nitaendelea kusimama katika kituo changu cha ulinzi. Kwa sababu Mungu alikuwa amemuita katika kituo cha ulinzi. Na kwa sababu Mungu angenena nani Habakkuk hangejitolea na amue kusimama katika kituo chake cha ulinzi. Mungu wetu wakati hajaongea si kumaanisha amekuwa confused. Hapana. Wakati mwingine anakuangalia vile unavyoumia katika hii maisha ya Ukristo, pia yeye anaumia. Lakini anasema mtoto wangu ni kidogo tu, nitanena. Anataka usukume hii mwendo ndio na yeye akuje kunena hapo mbele. Kwa sababu anajua akinena at this point, maybe hutajisukuma vile unafaa ujisukume. Wakati Mkristo umetoa decision, yani umeamua kufanya kitu fulani, mbingu za giza nazo pia zinaamua. Wakati umeamua kufanya kitu fulani katika nyumba ya Bwana, nazo mbingu za giza zinajiami na kuamua na kusema ameamua, hata na sisi tutaamua. Kwa sababu wewe uko katika maisha ya Kristo, si kumaanisha hakuna vitu ambazo zinakufuata nyuma. Kuna vitu ambazo zilipiga mababu zetu ambao walikuwa wamemjua Mungu, hawajamjua Mungu. Na bado usidhani zinalala tu hivyo, ziangalie umjue Mungu na utoe familia yako katika giza, kwa sababu ume make decision ya kutoka katika dunia na uende katika njia ya Bwana. So zinaangalia na kusema huyu mtoto sio wa kwanza, sio wa pili, lakini ameamua kutoka katika giza, katika njia za kale za mababu, na ameamua kutembea katika nyumba ya Bwana. Na wakati ume make decision, na wao wanainuka na kumake decision, na wanasema ameamua kutembea katika nyumba ya Bwana, katika njia ya Bwana, hata sisi tutamdestroy asiingie katika nyumba ya Bwana. Kila decision yote tuna make katika ulimwengu wa rohoni, nao katika ulimwengu wa giza, na wao pia wana make decision. Kwa sababu kila decision yenye tuna make iko na consequences, iko na benefit na iko na effects. Hallelujah. Na mtumishi wa Mungu Habakkuk amemlilia Mungu na Mungu haongei. Na Mungu hajafanya kitu chochote. Na akasema sasa mimi sitakulilia Mungu kwa sababu wewe ndio uliyeniita katika hii nyumba. Wewe ndio uliyeniita katika hii nyumba yako. Wewe ndio uliniita katika huduma. Sasa nitafanya hivi, nitasimama kwenye zamu. Ya jamii imesema kwenye zamu. Yangu imesema nitasimama kwenye ulinzi. Haleluya. Kwa sababu ameona Mungu umeniita, sasa nitasimama mahala uliponiweka. Mahala pa ulinzi. Haleluya. Maybe wakati huo alikuwa ameweka silaha chini, anamlilia tu, kwa sababu mahali kuna kumsii Mungu hakuna silaha umeshika. Wakati huu unaweza gagaa chini, umeinamisha kichwa kwa machozi na maombi, kwa sababu unataka Mungu asikie na atende. Lakini Mungu anasema hapana, wakati hujafika. Habakkuk, wakati hujafika. Nilikuita ndio uongoze hao watu, lakini mpaka niwafanye wakuwe vichwa ngumu, wakuje wamiliki nchi ya watoto wenu. Ndio sababu na wewe usimame kwenye zamu, ushike silaha ambayo ulikuwa umewachilia chini. Bwana asifiwe. Kuna situations zingine tunaweza lilia Mungu mpaka amenyamaza. Maybe Mungu anataka ukomae useme, hata kama Mungu hujafanya nitakuja tu. Hata kama Mungu hujanena kwa hili jambo nitakuja tu. Kwa sababu Mungu aneni kwa wakati mmoja. Mungu ananena in protocols. Anaweza nena leo kwangu, anaweza nena leo kwako, anaweza nena kesho kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sio mimi tu ninamgoja Mungu, sio wewe tu unamgoja Mungu. Kila mtu anainama na kupiga magoti, na sisi wote tunaelekea kwa Mungu. Sasa ina depend, kila siku kuna mtu anaachiliwa muujiza wake. Kuna mahali Mungu ananena na kuongea. Na akasema nitaendelea kusimama kwenye zamu. Nitaendelea kusimama katika mahala pangu pa ulinzi. Kila mtu ako na mahali pake pa ulinzi. Mimi ninasimama aje? Wewe unasimama aje mahali pa ulinzi?
Tunasimama aje mahali petu pa ulinzi? Tuliachilia silaha tukaanza kumsii, tukaanza kufikiria ile ambayo hajatenda, tukaanza kufikiria zile vita ambazo ziko mbele yetu. Pastor alitufunza on Wednesday tukae katika mkono wake wa kuume. Kumaanisha katika mkono wa kuume unakaa tu hapo. Kwa sababu ukibanduka katika mkono wa kuume, uende mkono wa kulia, vitu zitaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo Habakkuk alimake decision. Na akasema sasa Mungu nimekusii na hujanena. Sasa inabidi nitembee vingine. Nitasimama mahala pangu pa ulinzi ambapo uliniita. Ingawa hujanena, ingawa hujatenda, ingawa hujafungua njia, ingawa bado mambo ninaona yanasukumana, lakini hapa mahali pangu pa ulinzi uliponiita ndipo nitasimama. Jambi hapo kumefika nzamu, endelea hapo.
Inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara.
Hapo. Yangu inasema nitaendelea kusimama juu ya boma. Juu ya boma. Juu ya mnara. Mnara umeinuliwa juu. Hakuna mnara uko hapa chini. Mnara uko juu ya mlima. Na katika juu ya mlima kuna kupanda, si kuteremka. Kuna kupanda kwanza ndio ukuje kuteremka. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ambaye anakaa juu ya mnara ni kumaanisha huyu ako juu ya mnara anaona mji wote vile ambavyo unakaa. Anaona huku, anaona kule, anaona kule na anaona kule. Kumaanisha yeye ako hapo ndiye anaweza kualert watu ambao wako chini na waambie maadui ndio wale wanakuja. Kusimama juu ya boma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kukwea juu ya boma. Kuna kusimama juu ya mnara. Wakati mwingine kusimama juu ya boma si rahisi. Wakati mwingine unapanda juu ya boma, unateremka chini, mpaa unagonga chini. Unasema ni pale nitafika. Wakati huu uko na vidonda, wakati huu uko na mchanga, wakati huu uko na kiu, lakini unataka ufike juu ya mnara. Kupanda mnara, kupanda juu ya boma si rahisi. Inahitaji moyo wa kujituma na kusema ndio Mungu hujanena, lakini mahali pa ulinzi ambapo uliniweka lazima nipande juu, kwa sababu hapo juu ndio nitaona ile ambayo inatendeka. Kufungua macho ya tatu, the third eye, ya kuona yale ambayo yanatendeka juu. Bwana Yesu asifiwe. Kupanda juu ya boma, hapo ndio utamuona na utaona ni nini ambayo inatendeka hapo juu. Wakati mwingine hizi makampuni ama hizi maofisi kubwa za serikali, kuna vitu ambazo zimeinuliwa. Kuna vitu ambazo zimeinuliwa, kuna security ambaye anaitwa sniper anakaanga hapo juu. Sniper halali. Sniper anakaanga hapo juu. Wanaenda kwa zamu. Kwa sababu it is a sensitive post. Maybe anakaa 2 hours anarudi chini, mwingine anapanda juu anakaa hapo juu. Bwana Yesu asifiwe. Habakkuk alikuwa na moyo wa kunungunika. Alikuwa na moyo wa kuuliza Mungu ni kwa nini uneni? Lakini wakati aliona Mungu aneni, alimake decision ya kuwa nitasimama kwa ulinzi na nitapanda juu ya boma, niendelee kutazama na kusimama hapo ndio nione ni nini ambayo inatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo shida yako unaweza panda juu ya boma. Katika yale ambayo unapitia unaweza panda juu ya boma. Katika ile kukataliwa na ile unaona vita zinakuwa mingi kwa hata kwa familia, unaweza panda juu ya boma. Siwaambii kupanda juu ya boma ni rahisi, lakini kupitia kwa nguvu na uwezo wa Bwana unaweza panda. Ukipanda saa ingine unateremshwa, saa ingine unateremka we mwenyewe, lakini itabidi upande. Bwana Yesu asifiwe. Terrain saa ingine ni slippery. Terrain ya mlima ni slippery, saa ingine kuna zile mold za green zinamea. So wakati unakanyaga hivi yote inakuweka chini. Usikae chini. Sitakaa chini hapo. Itabidi uamke, nitabidi niamke na nipande juu ya boma, kwa sababu hapo ndio Bwana anataka ukue. Haleluya. Kuna kuteremka. Wakati umepanda kuna kuteremka. Wakati umepanda kuna kukaa mahali pamoja kwanza. Juu hutaki kupanda hapa juu utajua hapa napanda aje. Sioni kitu ya kushikilia. Wacha nitulie hapa nijue nitapanda aje step nyingine ya juu. Mlima iko na floor.
Kuna first floor, second floor, vile tu ploti ziko na floor. Kuna wenye wako first floor, kuna wenye wako second floor, kuna mwenye wako third floor, hata kuna mwenye wako eighth floor. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha hapo uko, hapo ndio sehemu yako ya ulinzi. Hapo uko, hapo ndio unazunguka kwa hiyo floor unaangalia. Kwa sababu Mungu alikuita usimame kwenye ulinzi. Usimame mahali ambapo alikuita usimame. Usijali hajaongea. Anaweza kunyamaza. Anaweza kukuangalia. Mambo yanaweza yakaendelea mpaka wakakuuliza kama vile waliuliza Daudi. Na bado Mungu wako yuko wapi? Kwa sababu maisha ya Mkristo itafika hapo. Ulituambia bado unamtumainia huyu Mungu. Ulituambia bado huyu Mungu ambaye ulimjua bado ndio unamjua. Ulisema bado Mungu wa Lawrence bado ndio unafuata. Haleluya. Kwa sababu kuna maswali katika kupanda mlima, katika kukaa kwa mnara, kuna maswali hata wewe mwenyewe utajiita mkutano ujiulize, bado Mungu wewe ndio uliniita ama bado vile ninatembea haifai? Hakuna Mkristo ajiitangi mkutano, hata mimi najiitanga mkutano. Tunasemezana, tunaendelea aje? Tuko wapi? Tunafaa tuende aje? Hii njia ni sawa ambayo si sawa? Ni nini inafaa ifanyike ndio hii safari iendelee? Bwana Yesu asifiwe. Wengi wenu nyinyi ndio mko mnara ya boma zenu. Wengi wenu nyinyi ndio mko mnara wa hii kanisa. Wengi wenu nyinyi ndio mko mnara ya watoto wenu. Haleluya. Mungu anaangalia unasimama wapi? Unasimama aje? Hata kama ni mguu mmoja, bora usianguke. Haleluya. Tuendelee jambi.
Na jinsi nitakavyojibu kuhusu kulalamika kwangu.
Hapo kuna kitu ili kuona atakalo niambia na lile nitakalojibu nikikaripiwa. Sasa hapa Mungu ameanza kuongea. Juu anasema ili kuona atakalo niambia. Sasa amesahau Mungu alikuwa haongei, lakini sasa amesema juu Mungu hujaongea na juu Mungu hujanena na juu umenyamaza, nimesimama mahali pangu pa ulinzi na nimesimama juu ya boma, juu ya mnara. Sasa ninangojea, hapa ndio nataka unene. Haleluya. Kwa sababu aliona nimenungunika, nimenifanya hivi na hivi, lakini aneni. Sasa hapa kwa mnara Mungu najua utanena. Hapa mahali pa juu ninajua utanena, na kwa sababu ni mahali palipoinuliwa, ukinena nitasikia haraka. Si mahali hapa chini ambao napigana wakadidayo hao, ni juu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pako pa juu ni wapi? Mahali ambapo unasimamia ni wapi? Mahali pangu ambapo pameinuka ni wapi? Niko hapa chini bado nagaagaa na kuuliza Mungu unanena lini? Ama nimeamua kupanda panda juu nione atanena nini hapo mahali pa ulinzi. Kuna wimbo inasema, nitasimama kwenye mnara nione lile atakalo lisema. Nitasimama kwenye mnara nione vile atakalo lifanya. We simama tu kwa mnara. Simama mahali pako pa juu. Uone huyu Bwana atanena nini. Ni nini ambaye amekuwekea mahali ambapo uko juu? Kwa sababu hapa chini kuna kung'ang'ania pia, watu ni wengi. Hapa chini kuna kung'ang'ania, hapa chini kuna kuachilia zingine, lakini ukiwa mahali pako pa juu utakuwa umeshika silaha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umeanguka, we simama. Haijalishi hapo chini ulikuwa unataka kukaa hapo na kusema nimeshindwa. Usikubali kukaa hapo chini. We inuka mahali pako pa juu. Juu ninajua kuna kuanguka, kuna kuchoka. Kuna wakati mwingine kukaa na kujihisi kuwa hapo nimefika siwezi endelea. Kwa sababu vita hazilali. Vita ni usiku na mchana. Asubuhi na jioni. Mchana bado zinapambana. Bwana Yesu asifiwe. Jambi tuendelee.
Inasema, Bwana akanijibu akasema, iandike jonzi ukafanye iwe wazi sana kati ya vibao, ili aisome Ili aisomaye apate kuisoma kama maji.
Hapo. Si Mungu ameanza kunena. Habakuku Mungu ameanza kumuongelesha. Na anasema, akanijibu na kusema, andika maono haya na kuyaweka waziwazi kwenye mabamba. Kama yale mawe yalikuwa yanaandikwa 10 Commandment. Na Mungu akamwambia, sasa ninataka kunena na wewe kuhusu hao wana Wakaldayo. Sasa ninataka kunena na wewe kuhusu hili jambo ambalo linakusumbua. Na akamwambia, sasa chukua maono inakuja. Andika katika hayo mabamba, andika katika hayo mawe. Ndio yeyote atakayeweza kusoma kwa sauti haweze kufanya hivyo kwa wepesi. Haleluya. Sasa Mungu ameanza kunena. Mungu hanyamazi kila siku. Ameanza kunena na akamwambia, sasa fanya hivi Habakuku, ambaye nitakwambia maono na vitu vikubwa ambazo nilikuwa nimeweka kwa ajili yenu. Sasa anza kuziandika moja kwa moja, kwa sababu kesho unaweza kuwa wewe hauko hapo Habakuku, lakini hizo vitu zitasomwa hata na wale watakuwa nyuma. Haleluya. Vitu zingine unaweza fanya leo zisionekane, lakini kesho na kesho kutwa na miaka 20 nakuja watasoma na kuona alifanya na akatenda, alifanya hivi na hivi, na hii ndio achievement yenye alifanya katika nyumba ya Bwana. Kwa Mungu kuna notice board. Kuna mabamba makubwa ambayo Mungu anaweka yaandikwe 1 2 3 mpaka mahala maono yake inafika. Wakati mwingine Wakristo tunapitia mambo magumu mpaka tunasema, je, maono ambayo ulinena katika maisha yetu bado iko? Maono ambayo uliniita na ukasema itakuwa bado iko? 10 Commandments ziliandikwa na Musa, lakini hata leo tunazisoma vizuri sana vile zinasema na tunazifuata. Na Musa hayuko, Musa alienda miaka iliyopita, lakini mabamba inaonekana. Wewe kaa tu hapo juu. Kaa hapo juu usikie maono ambayo Bwana ananena kwa ajili ya kanisa, ananena kwa ajili ya maisha yako, ananena kwa ajili ya watoto wako. Haijalishi hajaongea kwa hiyo shida umeomba miaka 20, wewe usijali. Wakati vitu zako zitakuwa zinasomwa hapo kwenye mabamba, naye muujiza wako utatendeka mahala hapo. Simama mahali pa ulinzi. Wakati mwingine kuna kuchoka utoke mahala pa ulinzi. Wakati mwingine risasi zinawezaisha bunduki zako za maombi. Wakati mwingine macho yako ya tatu inaweza ikafunikwa usione mbele, lakini wewe kuja tu hapo mahali pa juu pa mnara, hapo ndio utaandika maono. Na anasema wale ambao watakuwa wanayasoma hiyo maono watafanya kwa upesi, kwa sababu ni Mungu alinena na alimnenea mtumishi wake na akasema iwekwe kama kumbukumbu. Wengi wetu tunaishi kwa kumbukumbu. Kwa kumbukumbu ya jana yaliyotenda. Hiyo kidogo ndio unashikilia, ndio inakuwa mwanga wako wa kukuja nyumba ya Bwana. Yote hayawezi kuwa mazuri, lakini kuna mengine kamwangaza tu utasema, ha Bwana, hii ulitenda. Kwa hivyo ninajua hata hii iko mbele yangu, Bwana utatenda. Kumbukumbu. Kumbukumbu ndio na historia zingine ndio zinatuweka. Wakati mwingine unasema mtoto wa ndugu yangu, mtoto ambaye hakumaliza form 4, lakini wangu amemaliza. Hiyo ni kumbukumbu yenye itafanya nikuja mbele za Bwana, kwa sababu already hiyo ni muujiza. Haleluya. Saa hii maybe uko 40, uko 35. Wanakufa kwa 25, wanakufa kwa 30, lakini wewe bado uko 31. Shukuru Mungu kwa sababu hiyo kumbukumbu ya yale ametenda ndio inakupea muujiza wa kusonga na ujue utafika 40. Haleluya. Wewe usishinde kushikilia yale ambayo haijatendeka. Haijatendeka, mlango bado unaendelea kufungwa. Jinsi ambavyo unaendelea kunoka, huoni dalili hata ya kutingika kwa ile kutu ambayo iko kwa hiyo mlango. Unaamka hospitali, ripoti zinabadilika kila siku. Lakini kwa sababu kuna mahali hapo nyuma ulijua alitenda, unasema si Mungu ulitenda, na hata hii najua utatenda. Yeye ni daktari wa madaktari, atatenda. Kumbukumbu za wokovu, kumbukumbu za kamwaga kidogo ambayo inafanyika katika maisha ya watoto wetu, ambayo inafanyika katika maisha yetu. Ile ndio inakuonyesha hata hapa mbele bado atatenda. Kwa sababu hakuna wakati neno la Mungu linasema mwangaza utaingia na bado hiyo nyumba ibaki kuwa iliyonena miaka 2 iliyopita bado iko valid.
Haimaanishi hatatenda kwa sababu saa hiyo Mungu amenyamaza. Ameangalia maadui vile wanakukanyaga, anaangalia magonjwa vile inakukanyaga, anaangalia vile anakanyaga watoto wako. Haijamaanisha amenyamaza. Hako. Wewe simama kwenye ulinzi. Verse 3 Njambi.
3 inasema, maana jonzi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa. Inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Haitakawia. Anasema kwa maana maono haya ni ya wakati uliowekwa. Mungu wetu haamki tu anatenda. Maono yake ni ya wakati na muda na plan na saa. Akisema atatenda jioni saa 12, ni jioni saa 12. Mahali atawachilia muujiza. Ni mimi nijue sasa nitakuwa wapi hiyo jioni saa 12. Nitapatana muujiza wangu. Utarudi mbinguni ama utaenda kwa Ellen. Haleluya. Kwa sababu anasema fanya haraka kuelekea mwisho, wala hayatasema uongo. Mungu wetu si wa uongo. Mungu wetu is never a God of confusion. Maybe maono mchungaji ambaye alinena, maybe wakati mwingine unaweza ona taa inazimika ni kama ifanyiki. Lakini usijali, yatafanyika. Inaweza onekana wakati mwingine alinena, bishop akanena wakati alikunenea pale, inaonekana bado haitimii. We tulia, Mungu yupo. Hili ambayo alisema atatenda, atatenda. Inaweza chukua muda mpaka saa hiyo hiyo kitabu yenye ilikuwa inaandika maono ichakae. Hiyo kitabu ilikuwa inaandika maono ichoke. Hiyo kitabu ilikuwa inaandika maono ionekane ni kama hata peji zake zimeisha, lakini bado hajachoka. Mungu wetu hajachoka. Mungu wetu bado yupo. Mungu wetu bado yupo. Maono yake bado ipo. Ile alisema atatenda ndani ya maisha yako, bado atatenda. Ile ambayo aliandika Jambi bado atatenda. Anaendelea kuandika. Ile ambayo alisema Judy bado atatenda. Haikumaanishi imeisha. Haijaisha nguvu. Mungu wetu si wa uongo. Mungu wetu hadanganyi. Mungu wetu hana uongo. Anayafanya upesi, anayafanya kwa muda, anayafanya kwa wakati. Ni mimi na wewe tu turudi kwa ulinzi. Ni mimi nirudi kwa ulinzi. Ni wewe urudi mahali pako pa ulinzi. Ni wewe urudi mahali pako pa boma, mahali pa mnara. Kwa sababu watoto wako wanakuangalia. Katika mahali pako pa juu watoto wanakuangalia. Katika mahali pako pa juu ukoo unakuangalia. Katika mahali pako pa boma watu wanakuangalia. Rudi tu mahali pako pa ulinzi. Wewe usijali ni nani ako mahali pa ulinzi. Ni zamu yako, ni nani ako mahali pa ulinzi? Ni wewe tu. Wewe jiangalie, ni wewe. Ni wewe uko hapo. Ni wewe uko mahali pa juu. Ni wewe uko mahali pa mnara. Ni wewe uko mahali hapo. Ni wewe Yesu alikuita. Wacha kunungunika. Wacha kuangalia yale ambayo itatendeka. Wacha kuangalia yale ambayo yanakuzunguka. Wacha kuangalia yale ambayo yanasemwa. Wewe kuja tu mahali pa ulinzi. Usiachilie silaha. Silaha adui anangojea uachilie na yeye achukue aendelee nayo. Silaha yako ni very precious. Silaha yako ya kukuja mbele za Bwana ni ya dhamana. Usiwachilie silaha. Hiyo silaha ambayo umeshikilia ya maombi, hiyo silaha ambayo umeshikilia ya neno, hiyo silaha ambayo umeshikilia ya kutoa, hiyo silaha ambayo umeshikilia, wacha kuchoka, usiwachilie. Adui anangojea uachilie. We simama kwa mnara. Simama mahala pako pa juu. Simama mahala pako pa ulinzi. Simama mahala pako pa kugojea. Simama mahala pako, Mungu anakuona. Ameona kilio chako, ameona machozi yako, ameona vile ambavyo adui amenyakua kitu kizuri ndani ya maisha yako. Ameona vile adui anachezea watoto wako, anaona vile adui anachezea huduma yako, ameona vile adui anataka kuchezea kanisa ambayo unaabudu. Usikubali, usikubali adui achukue upanga ambao Mungu alikupea mikononi mwako, upanga wa kukata kuwili, upanga ambao akikupea unakata kuwili. Ni Mungu anangojea. Simama hapo, simama hapo, simama hapo, simama hapo, simama hapo mama, simama hapo baba, simama hapo kijana, simama hapo wewe, simama mtumishi wa Mungu. Ni wewe Mungu anakuangalia, ni wewe Mungu anakuona. Simama mahala pako, mahala pa juu, mahala pa ulinzi, mahala pa kibali, mahala pa nguzo.
Panda juu kuna kuteremka, lakini utateremka, maana Mungu ambaye alikuita, ambaye ni mkuu ndani yako, ambaye anaishi, ambaye anatawala, hatakubali uteremke. Hatakushikilia mahala hapo, hatakushikilia kwa mnara, hatakushikilia ukae kwa boma, hatakushikilia ukae katika mnara wako wa juu. Maana hapo ndio utapigana na maadui, maana hapo ndio utapigana na adui wa watoto wako, wa masomo, wa mwili wako, wa hii huduma na wa hii kanisa. Ni mahali pako pa juu. Kwa hiyo mnara, hapo ndio Mungu anahitaji ukae. Hapo ndio Mungu anahitaji nikae. Sitateremuka na wewe usiteremuke. Ndio tuweze kusimama, ndio tuweze kupigana, ndio tuweze kusimama na kusaidia Mungu kutuweka mahala pa juu. Maana tukiwa hapa chini hata nena, hapa kuna kelele, chini kuna mambo mengi, chini kuna kukataliwa, chini kuna magonjwa, chini kuna kuachwa, chini kuna vitu mingi. Wewe panda juu, panda mahali pa juu, panda mahali pa juu, panda mahali pa juu. Hapo ndio anakungojea. Anaweza nena chini ukuwe confused. Anaweza nena hapa chini uone hujasikia vizuri. Maana jirani ananena na yeye Mungu ananena, utasikia vizuri. Panda juu. Panda juu mahala pako pa juu. Mahala pa ulinzi, mahala Mungu alikuita. Wewe simama hapo. Ndio uone jinsi ambavyo atakavyonena. Yale ambayo atakaonena. Mnara imara. Anasema Psalms 91. Kwa yeye ni ngome imara na mnara wetu, na yeye ni boma yetu, mahali pa kujificha, mahali pa nguvu. Kwa hiyo mnara amekuficha, kwa hiyo mnara amekufunika, kwa hiyo mnara atafunika watoto wako, kwa hiyo mnara atapigana na maadui, kwa hiyo mnara ataweza kupigana na ukoo ambao unakuandama usiku na mchana. Ni kwa hiyo mnara, ni kwa hiyo nguzo, ni kwa hiyo boma, ni kwa hapo mahali pa juu. Wewe simama tu, simama tu, simama tu mahali pako pa juu. Simama hapo. Unateleza kwa mambo, unateleza kwa maadui, unateleza, lakini simama, panguza mavumbi, rudi tena juu. Rudi tena juu. Tuinue mikono yetu. Tumuite Mungu wetu mnara imara. Tumuite Mungu wetu mnara imara. Tumuite Mungu wetu ambaye anatuweka mahala pa juu. Haijalishi shetani anataka kukuteremsha, haijalishi adui anataka kukuteremsha, wewe inuka mahala pako pa juu. Wewe inuka mahala pako pa juu. Inuka mahala pako pa juu. Vita zinataka kukuweka chini. Vita zinakuweka chini, lakini simama. Simama, Yesu anakuweza. Simama, Yesu amekuona. Simama, Yesu ni nguvu yako. Yeye ni mnara imara. Simama, maana yeye aliye ndani yako hatashinda ukoo, hatashinda vita. Yesu zaidi ya washindi. Mnara imara wake utingiziki, wake utelezi, wako uko na nguvu na imara. Wewe simama hapo. Simama mahala pako. Kijana, simama mahala pako. Mungu anataka usimame mahala pako. Mungu anataka nisimame mahala pangu. Leo anatukumbusha turudi. Leo anatukumbusha tusimame. Leo ananikumbusha nirudi mahali pangu ambapo nilikuwa nimesimama. Hapo ndio pako. Wacha kunungunika. Simama. Simama. Simama mahala pako pa juu. Hawa kadiayo, hawa maadui, hiyo ukoo, hiyo vita utaiona tena. Mahala hapo ndio Mungu anataka usimame. Hapo ndio Mungu amekuita usimame. Hapo ndio Mungu amekuita ikuwe nafasi yako, nafasi ya pekee. Wewe simama tu. Simama tu. Yesu ni mshindi, zaidi ya washindi, mfalme wa wafalme, mwenye nguvu na uwezo. Hata kushindia yote. Hata kushindia yote. Hata kushindia yote. Hata kushindia yote. Ameona machozi yako. Ameona kilio chako.
Ameona kuchekwa. Ameona vile watu wanauliza, je, uko na Mungu? Bado anaona yeye halali, anaona yote, amesikia yote, ameshuhudia kwa macho yake yeye mwenyewe. Haina haja ambiwe. Atatenda. Mungu atatenda. Yesu atatenda. Mfalme wako atatenda. Ameona yote, atayapanguza kwa wakati ambao aliweka. Wewe simama tu. Simama usikie vile anavyosema. Simama usikie jambo gani juu ya maisha yako. Simama usikie ako na jambo gani juu ya hii kanisa. Simama usikie ako na jambo gani juu ya huduma. Simama usikie ako na jambo gani juu ya watoto wako. Simama usikie ako na jambo gani, hata kama madaktari wamesema, yeye anaweza sema vingine. Maana hajawahi shindwa. Hajawahi shindwa. Mungu wako hajashindwa. Wakati huu inawezekana hayuko, lakini hajashindwa. Anatenda. Mungu wetu anatenda. Mungu wetu anatenda. Atatenda kwa mnara wako. Kwa muda uliowekwa. Kwa muda sahihi. Siku moja mambo yako ambayo unatenda yataandikwa. Itashuhudiwa na maadui, itashuhudiwa na watu wote. Watoto waliokuwa nyuma watashuhudia wema wa Bwana ambao ameandika kwenye mabamba. Wewe kuja tu. Kuja tu. Kuja tu. Kuja tu. Tunaweza tukatoa zaka zetu. Nitasimama kwenye mnara nione vile utakalolitenda. Nitasimama kwenye ulinzi nione vile atakalolifanya. Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolifanya. Nitasimama mahali pa kungoja nione vile atakalolifanya. Namba yetu ndio hii. Nitasimama kwenye mnara nione vile atakalolifanya. Karibu sekretari wa Wednesday.